Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye tunaenda kuangalia neno la Bwana ambalo tunaenda kujifunza Mkristo misingi yake imewekwa kwa nani na imesimamishwa na nani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo misingi yetu imewekwa kwa Kristo. Bwana asifiwe. Kabla tuyaendelea, nitaomba alafu tutaingia kwa neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Wakati huu Baba, ninakuomba kwa rehema na upendo wako, tuendapo kusikia neno lako, Roho wako Mtakatifu atusaidie uweze kuwa mwalimu na kiongozi, nasi tutakushukuru na kukupa sifa ukiwa mbinguni. Baba, ninainuka kinyume na kila mipango ya waovu, haitafanikiwa, haitafaulu katika anga hii, katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana katika nyumba hii, Yesu ni Bwana katika hii eneo, katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi, unene na kila mmoja wetu, nasi tutakushukuru na kusema asante, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wake wa 18 na wa 19. Bwana asifiwe. Mathayo 16 kuanzia mstari wake wa 18 na 19. Ningeomba tusomewe.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Ningeomba usome pole pole anzia 18.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yesu akamwambia Petro, akamwambia wewe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe. Yesu akaambia Petro, wewe Petro, wewe ni mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kanisa. Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akaambia Petro, akamwambia wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akaweka nguvu kwa mwanadamu, akaweka uwezo kwa mwanadamu wa kulijenga kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ule msingi tumewekwa na Kristo, na Kristo naye ametuhakikishia ya kwamba sisi ni mwamba, na amelijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapotembea, tunapohubiri Injili, tunajua ya kwamba sisi ni mwamba. Kristo ametuweka na akaweka msingi ambaye ni msingi wa neno lake, na akatuhakikishia ya kwamba milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko na nguvu, tuko na uwezo ambaye Kristo ametupatia. Na akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposimama kwa wokovu, tunaposimama kwa utumishi, tunaposimama kufanya kazi ya Mungu, ni lazima tutambue ya kwamba hii mwamba ambaye Kristo ameweka ili ajenge kanisa lake, ametuhakikishia milango ya kuzimu haitaliweza. Ametuhakikishia
Amen.
Tumehakikishiwa ushindi na Kristo. Ametuhakikishia ya kwamba milango ya kuzimu, ufalme wa giza uko, lakini hautakushinda. Bwana asifiwe. Nataka kuongea na watu asubuhi ya leo ambao wamepatiwa hakikisho na Kristo ya kwamba hautashindwa. Bwana asifiwe. Kushindwa sio sehemu ya Mkristo. Kushindwa sio sehemu ya mtu ambaye ameokoka. Hiyo sio sehemu yetu. Kristo ametuhakikishia ushindi. Kwa hivyo tunaposimama tunajua ya kwamba sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Unapotembea mwaka huu, jua Kristo amekuhakikishia ushindi. Jua Kristo amekuhakikishia uwezo na nguvu. Na unatembea ukiomba, unajua mwaka huu nitamiliki na milango ya kuzimu haitaniweza wala haitanishinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoomba, tunapohubiri, tunapofanya kazi ya Mungu kwa familia yako, jua hakikisho Yesu amekuhakikishia ya kwamba hautashindwa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako wewe ni mshindi. Mwambie usijidharau. Wewe Kristo amekuhakikishia ushindi. Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni. Thank you Jesus. Wewe nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Yeah. Unajua mtu akiwa amepatiwa funguo ako na kibali ama sio? Bwana asifiwe. Ukipatia mtu funguo ya kwako ni mtu ambaye unathamini. Ukipatia mtu funguo ya kazi yako ni mtu ambaye unathamini na unampenda. Maana funguo asipatia nguni ovyo ovyo. Hauwezi ukapatia mtu yeyote funguo. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapatia mtu yeyote funguo. Kwa hivyo sisi tumepata kibali, tumepata neema kupitia Kristo Yesu mpaka tumepatiwa funguo. Yes. Bwana asifiwe. Ndiye mwenzako umepatiwa funguo na Baba na Kristo. Bwana asifiwe. Yesu mwana wa Mungu alikuwa ametoka mbinguni na ako na funguo za mamlaka, ako na funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo anapotuambia nimekupatia funguo, abahatishi. Hauwezi ukapatia mtu funguo upepo. Bwana asifiwe. Unapatia mtu funguo ambao uko na mamlaka ya hizo funguo, ama sio? Kaomba gora mtu ngokwa ngokonengera sabi otheri. Sabi yako. Bwana asifiwe. Funguo za mbinguni ndizo Kristo alitupatia ili tuwe na uwezo wa kuassess ufalme wa mbinguni, ili tuwe na nguvu ya kuassess mbinguni. Yeah. Tunapatana kweli? Kwa hivyo Baba amekupatia mwana Yesu Kristo mwana wa Mungu ametupatia funguo. Mtoto wangu akikupatia funguo unajua ako nazo ama sio? Anajua baba akiwa yuko area ako na uwezo wa kukaa na hizo funguo. Bwana asifiwe. Sisi Kristo ambaye ametuokoa ametupatia funguo. Sikia, endelea.
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Bwana asifiwe. Na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Bwana asifiwe. Ukifunga kitu hapa duniani, hata mbingu inasema yes, inapitishwa. Bwana asifiwe. Letu ni kutafuta ufalme wa mbingu. Letu ni kujitoa katika ufalme wa Mungu ili Bwana asifiwe. Wewe umepatiwa funguo na mbingu imekuhakikishia, Yesu akakuhakikishia mwana wa Mungu ya kwamba ukifunga hapa duniani hata mbingu imekubali. Bwana asifiwe. Ukifunga hapa duniani hata mbingu imekubali. Kwa hivyo tunapokuja kwa nyumba ya Mungu tutumie hayo mamlaka. Kuna watu naona wamefungwa, tusimameni wa Kristo, sema ndugu yangu na huyu na huyu ninamfungulisha. Haleluya.
Amen.
Naye mbingu inakubali. Maana ukipatiwa funguo, practice kutumia hizo funguo. Yeah. Ukipatia funguo sio za kukaa nazo ukiogopa. Funguo unatumia, unaasesi kila hiyo nyumba umepatiwa, kama hiyo ufalme wa mbinguni umepatiwa funguo zake. Bwana asifiwe. Mtoto akipatiwa funguo sisi anaingia kila mahali. Bwana asifiwe. Anaingia kila mahali kuangalia ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ako na funguo. Kwa hivyo tutumie hizo funguo kwa ufalme wa mbinguni, tukiangalia ni nini tunataka. Bwana asifiwe. Funguo zile Kristo ametupatia, akutuwekea mipaka, usipite hapa. Ama kuna mahali umesikia akisema usipite hapa na hapa. Ukipatiwa funguo za rumu zote, uko na uwezo wa kuaccess hizo funguo, hizo room. Ama ni aje kunaendelea? Na uwezo ukauliza mtu mahali umepatia hiyo funguo. Hata mtu akiwa na kwake, akiwa hata na mfanyikazi, akimpatia funguo hata za bedroom, kwani anakuwa na shaka? Na zile hataki aingie, anachukua, anakataa kumpatia. Ama ukiwa hutaki mtu aingie kwa room fulani, unachukua hiyo funguo haupatii mtu, maana kuna kitu hautaki aingie aone. Ama kunaendeleaje? Bwana asifiwe. Lakini sisi Baba mwana wake pekee Yesu Kristo ametupatia funguo za mamlaka ama funguo za mbinguni. Kwa hivyo ametupatia uwezo wa kuangalia. Na nakwambia kile utakapofunga hapa duniani, maana uko na funguo, mbingu imekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka uanze kutumia hayo mamlaka. Usisahau ya kwamba Baba amekupatia funguo. Usisahau ya kwamba mwana wake ametuhakikishia kila tutakachofanya hapa duniani, tukifungua kimefunguliwa, tukifunga kimefungwa. Bwana asifiwe. Mmaliza.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana asifiwe. Ukifungua hapa duniani, mbingu inasema kijana ako na funguo, mama ako na funguo, na litendeke hilo. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso 20, Waefeso 2 mstari wake wa 20.
Mmejengewa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumejengwa ya nani? Ya mitume na manabii, na jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ile misingi tumewekwa iko na uwezo, iko na nguvu. Yesu akaambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Na Wakristo, maandiko yametuambia tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, na Pembeni ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jiwe la pembeni lile limeshikilia jengo lote la Ukristo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jiwe kuu la pembeni ambalo limeshikilia wokovu ni Yesu Kristo. Haleluya. Jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapaswa kujua jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa msingi wako ukiwa umewekwa thabiti, hauna hofu. Maana unajua ule msingi uko strong. Ni nani amekushikilia? Ni nini kimekusimamisha? Unakuwa na furaha, unakuwa na imani, unakuwa na nguvu, maana umewekwa kwa misingi ambalo jiwe kuu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu tusome katika Isaia 28 mstari wake wa 6. Alafu tutaenda hapo pengine na Mungu amani azidi kuwabariki. Isaia 28 mstari wake wa 16.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi:
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi,
Tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
naweka jiwe katika Sayuni. Bwana asifiwe. Kabla Yesu azaliwe, Mungu alikuwa ameweka jiwe. Alikuwa ameweka jiwe.
liwe msingi.
Liwe msingi. Bwana asifiwe. Jiwe linapowekwa linawekwa liwe la msingi. Bwana asifiwe. Hii nyumba ilipoanza kujengwa, kuna mawe yamewekwa chini, na hayo mawe ndiyo msingi wa kuwekelea jengo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jiwe ambalo Mungu aliweka liwe linasimamia wokovu limewekwa jiwe kuu la Yesu Kristo.
Jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani.
Jiwe lililojaribiwa, jiwe kuu la thamani. Bwana asifiwe. Jiwe aliwekwi jiwe la msingi ovyo ovyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukaweka kajiwe kala kadogo uweke chini alafu uwekelee mjengo juu. Bwana asifiwe. Lazima uhakikishe hilo jengo ninaloenda kujenga, yale mawe yako chini yako na uwezo gani? Hayo mawe yamewekwa chini yako na ability gani ya kushikilia mjengo lote? Bwana asifiwe.
Amen.
Ama umewahi kuona hii tumawe ya machini ikiwekwa chini? Hii tumawe inakatwa na machini. Ushaona nyumba ikianzia kujengwa tuwekwa pale, si ni mawe? Lakini hayawekwi kwa sababu gani? Ni kandogo na kawezi kakasimamia, kakasimamishwa ama kakawekelewa huo mjengo ambao unataka kujenga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale mawe yanawekwa chini yako na upana wa kutosha, urefu wa kutosha, ili yale mengine yakiwekelewa yawe yako thabiti. Maana ile jiwe iko chini ni kubwa. Yesu Mungu akasema hii jiwe imejaribiwa, yaani imefanyiwa majaribio, imefanyiwa test ya kwamba itaweza kushikilia huu mjengo wa wokovu, itaweza kushikilia huu mjengo wa wokovu. Yesu Kristo akaangaliwa, ikaonekana kwa Baba anaweza kuwekelea, kuwekwa chini ili msingi wa wokovu uweze kusimama na uweze kuwa thabiti. Bwana asifiwe.
Unajua ukiwa umejenga nyumba unakuwa na unajua hiyo nyumba nilifanyia nini hapo chini. Zile chuma nimeweka hapo ziko na uwezo gani? Ziko strong namna gani? Kwa hivyo hauna hofu, hata ikipanda haina hofu. Kwa hivyo Mungu ana hofu ya kwamba Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Thank you Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Jiwe kuu la pembeni. Umemaliza.
Msingi ulio imara.
Msingi ulio imara. Bwana asifiwe. Yaani msingi ulio imara. Ambia mwenzako wewe ni msingi ulio imara. Yaani uokovu wako umewekelewa kwa msingi ulio imara. Aha.
Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Yeye aminie?
Hatafanya haraka.
Yeye aminie hatakuwa na haraka. Bwana asifiwe. Ukiwa hautakuwa na wasiwasi. Maana unajua vile umepangwa. Kwa hivyo Baba ametupanga. Kristo ametupanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ametupanga. Ametuwekelea juu ya msingi ulio thabiti na ulio strong. Na tena tumepatiwa funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na yule ametupatia funguo ndiye msingi, na ni msingi thabiti ambao umejaribiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tukaweze kusimama. Ambia Bwana Yesu ni asante. Ambia Bwana Yesu ninakushukuru maana nimewekwa kwa msingi ulio thabiti. Na tena ni asante maana umenipatia funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Naye Mungu amani atawabariki. Kwa hivyo simameni, shukuru Mungu dakika moja. Ambia Bwana Yesu ni asante. Ningeomba tukaweze kusimama. Ambia Bwana ni asante. Shukuru dakika moja kwa ajili ya neno. Ambia Bwana ni asante kwa mamlaka amekupatia. Asante kwa wokovu wako umewekwa kwa msingi ulio imara, msingi ulio thabiti, ambaye milango ya kuzimu haitaliweza. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na tunasema ni asante. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako mema. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Asante Dadi kwa msingi ambao umetuweka, ambaye ni Kristo, msingi ulio imara, msingi ulio thabiti wa kutushikilia na kutusimamisha. Baba, tunakushukuru na tunasema thank you. Asante Kristo kwa ufunguo ambao umetupatia wewe ufalme wa mbinguni, ya kwamba chochote tutakachofunguliza hapa duniani hata juu mbinguni kitakuwa kimefungulishwa, na chochote kitakachofunga tutakachofunga hapa duniani hata mbingu itafunga. Baba, ndiposa tunafunga kila maroho ya kutumwa na ya kujileta kinyume na watu wa nyumba hii, kinyume na wanayesikia Injili. Tunasambaratisha mipango ya uovu, tunafunga hiyo mipango ya uovu na kuiharibu katika jina la Yesu. Tunafungulisha neema ya Kristo, tunafungulisha amani ya Kristo. Yule ambaye alikuwa ajisikii, tunatangaza kufunguliwa kwa Baba. Yoyote amefungwa na magonjwa, yoyote amefungwa na maradhi ya kila aina, kwa mamlaka ya mbingu na kwa uwezo umetupatia, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Ukafunguliwa kwa magonjwa, ukafunguliwa katika jina la Yesu. Kila roho ambayo itokani na Baba, kila pando ambalo Baba hukupanda, Baba tunaling'oa kwa watu wa nyumba hii na kwa anayesikia injili hii, in the mighty name of Jesus. Tunatangaza kufunguliwa na kuwekwa huru kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ulio hai. Tunakushukuru na tunasema ni asante, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Wewe uliokoka, kubali Bwana Yesu. Umesikia Bwana Yesu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kubali katika huo msingi, ukawekelee maisha yako, naye Bwana majeshi atakuokoa na atakutenda mema.
Kwa hivyo ningeomba ukarudie hii ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa nikijitegemea mimi mwenyewe, sasa nimegeuka na kutubu. Bwana nisamehe, vuta jina langu katika kitabu za mauti, andika jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Baba, nishike mkono nikakutumikie, nikaishi katika pendo lako, na nikupitia jina la Yesu naomba kushukuru, kuokoka na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Wewe umekubali Yesu, jua umewekwa katika msingi ulio imara, msingi thabiti. Enda ukamwabudu Bwana kwa kanisa inayomwabudu kwa roho na kweli, ili ukaweze kumtumikia Mungu, naye Baba atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu awatende mema. Kwa hivyo tunaenda katika ibada ya pili, tutaanzia saa 4. Ukiwa karibu karibu sana katika nyumba ya Mungu, tukamwabudu pamoja. Nitakuwa live katika kuanzia saa 6:30 hivi, tushirikiane tukashikie Injili na tukabarikiwe tukiwa pamoja. Amen, amen, amen.